Na tunajua kesi bado ilikuwa inaendelea, na huyu mwenye ametoroka, imagine amepatikana hapa usiku. Kama ingekuwa anataka kuua wengine, angeua wangapi? Hiyo usiku yote alitembea na akapatikana huku. Kama hiyo tabia yake ilikuwa ya kuua watu, wangapi walikuwa wamepotea? Because kutoka Nairobi mpaka hapa, even by now it is when the police of Bungoma County ndio wamemuona from here. Kutoka Nairobi mpaka hapa alipita so many routes. Kama ni kufanya makosa alifanya. So my people were endangered. So that's the first thing. The second thing, ingawaje sisi haturuhusiwi kuchukua sheria katika mikono yetu. Mimi nakubaliana na polisi ndio, lakini pia niwaeleze kitu ingine namna hii. Huyu rafiki, huyu kijana ambaye ameua watu wengi, na ni news is all over the world. Kitendo kani ilipatikana akapotea kutoka kwa sel. Kufanya kitendo kama hiki ni makosa. It against the law, yes. Mi nakubali. Because mimi I make the law. Yes, lakini hawa watu wetu sasa, how many times have we surrendered this person to the cells and is now finding way out? Kitu ingine, wakati alikuja kuidentify hapa home zenye aliua, walikuwa very well guarded. Walikuwa wamemweka hata nguo za kuidentify, yani bunduki zilikuwa mzuri sana. What happened? We want the government to explain to us the department yenye ilikuwa inasimamia hii cell. Ilikuwaje tukapata namna hii? Mwisho, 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 kama tumepata kitendo kingine kama hiki, tuchukue na tukiwaletea nyinyi polisi, tuchukue tuwaletee katika police cells, lakini tukiwaletea katika police stations pia tunataka nini, haki itendeke. Sisi tumekuja hapa, nataka kusema kitu moja kama mtu kama kiongozi. Mimi nikiwa kiongozi, sitaki nchi ya Kenya hii sasa kuona ati wanaanza kuvictimize familia yoyote, eti mtoto amepatikana ameuawa kwa hii boma. We don't want any victimization. Kuanza kuleta investigation, kuuliza mwenye boma eti aliingiaje, ushikwe, upelekwe ndani, watafute ripoti juu ya hii. Yote ifanyike na uzuri. Uzuri ni kwamba tutaomba serikali yetu ambayo tunaheshimu itufanyie identification, imtuoneshe kama ni yeye. Akiwa ni yeye, sisi tunasema sasa hata roho yetu imepumua. Na Mungu awabariki.